Sana.
Hebu tuambie nini leo tu Watanzania wanategemea kupata?
Leo Okay, leo ni usiku wa kumwonyesha DanHela na kumwonyesha DanHela katika visual na ni video yangu mpya, ni project yangu mpya mwaka 2020, na kiukweli kabisa nilikuwa nimefurahi kwa sababu kuna watu wamenisupport, vyombo vya habari, makampuni mbalimbali ambayo amenisupport.
Yeah.
Ukiona kuna Boomplay, kuna Avila Safaris, Unity Entertainment, Heineken, au sio, Samaki Samaki. Na leo nataka tuifanye siku iwe nzuri, watu wote wa enjoy. Na kiukweli kabisa ni kuwa huu ni mwaka wangu wa 20 kwenye mainstream. Naposema mainstream maana yake ni kuwa unavyoanza kuingiza kazi zangu zilivyoanza kuingia kwenye chart ndio muda ambao nilianza kuhesabu kufanyia kazi. So kufikisha miaka 20 kwenye game na bado una maintain, sio watu wengi wanaweza kufikisha hivyo, unajua? Yeah, so leo kilichofanyika hapa ni kuwa natambulisha hiyo wimbo wangu mpya unaitwa DanHela ambao nimefanya na producer anaitwa Ami B, lakini pia co-producer ni Marco Chali, na nimejaribu kutengeneza muziki ambao uko nusu mtu nusu mashine.
Yeah.
Maana yake kuna vitu vya studio na vitu vya live. Yeah, kuna watu ambao wameingia humo ndani, kuna kina Damian Soul kama kwenye back vocalist, kuna mtu wa bass anaitwa John Marco, kuna mtu wa solo guitar anaitwa Norman, kuna mtu wa percussion anaitwa Omar Chudo, au sio? Na video pia nilifanya na jamaa anaitwa Director Ken kutoka Extra Zoom, yeah.
Sawa, watu watajiuliza DanHela ni mtu ameimbwa ni mwanamke fulani ama DanHela ni nini?
Uzuri wa nyimbo zangu hapa sindagi straight. Unajua siwezi kusema kitu straight moja kwa moja. Kwa hiyo wanaita metaphors, yani unaweza kuongelea unga lakini sio unga. Unajua eh? Unaweza kuongelea safari lakini sio safari ambao watu wanaifikiria kila siku. Kwa hiyo ni fumbo ambalo ukija baadaye kuliangalia, hata video tulivyotengeneza ina akili zake nyingi ndani yake. Kwa hiyo tumetumia akili, yes.
Ngoma na apostrophe jina la hela kwa jina la kike ni Daniela, lakini pia kuna majina mengine mawili, Dan na Hela.
Yeah.
Na hela pia.
No. Mimi nilichofanya ni kuwa sijaongelea vitu vya mapenzi mule ndani. Nimejaribu kuongea na huyo DanHela ambaye wakati nakitoa ngoma ndo utamuelewa huyo DanHela ni mtu aina gani. Yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo huwa vinategemewa sana mtu ngoma mpya inapoachiwa, kunakuwa na platform tofauti tofauti zinatamani kusikia AY amefanya nini.
Yeah.
Tunaona specific.
Okay, Boomplay ni watu ambao tumeingia nao mkataba mimi na wao. Kwa hiyo kwa masaa 48 ya kwanza nimewapatia wa exclusive ambayo kuanzia Jumamosi, isitoshe kwanza Jumamosi nitakuwa niko na premiere ya kufanya na YouTube. Kwa hiyo nitaongea na mafans kwenye YouTube. Kwa hiyo mtu yoyote tutawatangazia kwa YouTube tutakuwa Jumamosi saa ngapi? Nitaweka video kule na tuweze kuweza, nitakuwa mimi mwenyewe binafsi naweza kuchat na watu, najibu maswali yao na kitu ambacho hakuna mtu ameshafanya kitu kama hicho. So I wanna do that.
Sawa, wengine wameona hii ni kubwa sana maandalizi yake, wakasema kwa nini isingekuwa ni EP, imekuwa ni ngoma tu kama ngoma.
EP itakuja kwa sababu ni mwendelezo wa miaka yangu 20.
Eh?
Hii ni mwanzo tu.
Eh.
Sababu mwaka huu nataka kufanya vitu vingi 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 vikubwa na venye vile watu hawajawahi kuvizoea kuviona. Ya, kwa hiyo hauwezi kuwa unasema una celebrate miaka yako 20 taratibu taratibu kwa huu mwaka kama hujajiandaa vizuri. Kwa hiyo hichi ni kitu cha mwanzo tu. Kama umeona kuna clip nyingine ambayo tulianzisha mashindano ya washabiki ambao waliweza kusikiliza nyimbo zangu. Kwa hiyo tunaangalia mtu gani ameweza kusikiliza nyimbo zangu kwa muda mrefu. Ndio tukampata mtu mmoja anaitwa Frank, amesikiliza nyimbo zangu kwa muda wa masaa 20, ambaye nilizunguka naye, nikapata naye chakula pamoja, nikaenda naye studio, nikamuonyesha vitu vingi na nikampatia zawadi na vitu kama hivyo, na akaniuliza maswali yake.
Okay.
So najaribu kuonyesha kuwa kuna baadhi ya mianya watu wameiacha acha, mimi naweza kuitengeneza ikafanyika vizuri. Yeah.
Okay. Mara mwisho kabisa watu walihisi sasa hivi
Hello.
So huyo hapo.
Eh.
Mimi na SALLAM ni ndugu tangu miaka mingi. Kabla hata watu, hata media au hata wasanii hawajamjua SALLAM, mimi bado tulikuwa na SALLAM tuko wote miaka mingi sana. Yeah.
tulihisi mkataba umefika mwisho.
Mimi na yeye hatuna mkataba. Sisi ni watu ambao tunaaminiana moja kwa moja. Yeah. Kwa hiyo mimi na yeye hatuna mkataba moja kwa moja.
Kujua watu kwenye design ya project unayoitumia anayeonekana ndani bado ni
Kwa hiyo ni AY na hiyo ni idea ambayo nilikuja nayo mimi mwenyewe kichwani. Idea.
Ya hiyo cover nilimwelekeza tu mtu ambaye amenitengenezea, Albert Manifesto, ndo nikamwelezea kama nataka kitu cha aina hii. Yeah, kwa sababu kiukweli ni kuwa mimi siishi kufanya mziki tu, lakini nikishatengeneza mziki hata kwenye video ideas za video au hata kwenye baadhi ya vipindi na vitu kama hivyo, huwaga naleta idea mwenyewe. Yes.
Sana ni wewe hela ndio hiyo imetumejifunza.
Hiyo ina maana yake mbele. Je, yeah, ukiangalia ni mtu ambaye amefunikwa na kitu ambacho kinachomuendeshea maisha yake kila siku, kwa sababu hata nyinyi hapo mna cameras na kila kitu, tumevaa nguo na kila kitu, lakini kila kitu ni stakaba.
Yo. Bunker.
Nashukuru sana.
Labda cha mwisho kabisa kwa mashabiki ambao wahisi pengine AY ni mgumu kiasi hicho ama zaidi ya kuachia ngoma, lakini bado consistency ni ile.
Ya, unajua ubaya ni kwa mara nyingi tulikuwa tunatoaga ngoma inakaa muda mrefu sana, unajua. Ukiangalia nyimbo zangu nyingi, ukitoa wimbo unaishi. Kwa hiyo badala kuinterfere zile records zingine, inabidi kuna wakati uslow down usubiri. Na kuna wakati unaweza kutoa wimbo ukawa mbele ya muda. Mbele ya muda, na ukiangalia industry inavyoenda inabidi utulie tena. Relax, unajua. Kama unakumbuka miaka 2009, 2011 hapo nilishafika sehemu ambayo wasanii wengi wa Afrika walikuwa hawajafika. Lakini ilikuwa tayari niko ile trend ambayo inaenda. So inabidi uslow down, ndo nika slow down, nikarudi nyuma nikatoa zigo na likalia vile vile. Yeah, so kaga kipindi tu unaangalia basi inabidi niende na jinsi watu wanavyotembea. Kwa sababu ukikimbia sana unaweza ukapitiliza na nyumbani.
Hongera, naona saa bado mkono kulia.
Yeah, mimi napaga mkono wa kulia siku zote. Majini wote wanapaga mkono wa kulia sana.
Mimi namalizia na hili
Fanya huo utafiti.
watu ambao wamefanya ya labda wakahisi unaishi nje na nini, kazi zako unaweza ukawa nje labda na familia alafu mabiti ama inakuwaje mpaka urudi Bongo?
Mimi siku hizi technology iko kubwa, yani technology ni kubwa. Kuna wakati unaweza kufanya kazi na mtu lakini mkaja kukutana wakati wa kushoot video tu. Unajua? Lakini kwenye audio waga isumbui. Unaweza kufanya kazi kwenye audio na watu wengi. Na nishafanya kazi ya audio na watu wengi sana bila kuonana nao kabla. Unajua? Kwa hiyo iko hivyo, yes.
Tayari wewe ni pilot?
Bado bado. Nitautimiza, nitatimiza. Nikitimiza nakwambia. Haya.